Mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili za Mbiu ya KTN. Naitwa Ali Manzu. Vinara wa muungano wa NASA Raila Odinga na Musalia Mudavadi mapema hii leo wamefanya mkutano na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mipaka nchini Wafula Chebukati. Mkutano huo uliofanyika katika afisi za IEBC na kudumu kwa muda wa dakika 40 ulitajwa na Raila na Mudavadi kuwa mojawapo ya juhudi zinazolenga kuitafuta suluhu kutokana na utata unaozingira marudio ya kura ya urais za Oktoba 26, yani wiki ijayo. Vile vile kumradhi mtazamaji, ila hii ni hata baada ya Chebukati kuahirisha mkutano ambao alipanga kuwa nao na vinara wa NASA na wale wa Jubilee mapema hii leo asubuhi.
Process. But as you see, the commissioners insisted all the times that our name should remain on the ballot for no apparent reason. And yesterday, an announcement was made that my names are going to be in the ballot, whether I like it or not. This I found to be strange because we had written formally to the commission withdrawing from the process. They've been talking about Form 24A, which only applies if there was a fresh nomination. But there was no fresh nomination because, as you know, the court had cancelled the other election, and ordinarily would have been required to do a fresh nomination and in accordance with the Supreme Court's opinion of 2013. But that was not done. We were just gazetted again as the two candidates in this electoral process. So what I did was very right, according to lawyers, that I didn't need to go and fill another 24A form. But that as it may, our position, because we were invited by the chairman to come. We just didn't come ourselves to come and dialogue. And we say that in the interest of peace in this country, we will talk to anybody. And you say that, as Musalia has told you, that the revelations which have come from Madam Akombe and the chairman's statement yesterday has basically confirmed our fears or confirmed our reasons for pulling out of this race. And it is now clear to everybody that conducive environment does not exist for a free and fair electoral process. And we will say that if proper consultations are done and proper reforms are carried out and those fears that we raised are addressed, which made us pull out of this race, then we will consider. But as things stand right now, our position is as we announced it yesterday.
Please analyze thoroughly the statement of Chebukati and analyze thoroughly the statement of Akombe. They are sending a serious message to the country. And yet we are being diverted with a meeting here, a meeting there. They have said categorically that they do not believe that the environment is right for a credible election. If we go into this analysis, honestly, I'm pleading to you, and I'm pleading to your wit, and I'm pleading to your intelligence, help the Kenyans understand the full implications of what Chebukati said and what Akombe has said.
Na mtazamaji, huo ni mkutano ambao ulifanywa mapema hii leo asubuhi baada ya kuahirishwa, lakini baadaye uliendelea. Na upande wa Chebukati aliweza kuelezea kwamba bado anasubiri kusikia pia kutoka kwa kiongozi wa taifa Rais Uhuru Kenyatta, ambaye kwenye muda usiokuwa mrefu pia mtazamaji, tutakuarifu na taarifa za kampeni upande wa Jubilee zinazoendelea hivi sasa maeneo ya magharibi mwa Kenya na vilevile katika sehemu ya Nandi kule ambako pia alitarajiwa kufika. Tunawasiliana na mwanahabari wenzangu kwenye muda usiokuwa mrefu, watakuwa ni wenye kutuelezea msafara wake uko wapi ili waweze kutuletea taarifa hizo kwa njia ya moja kwa moja. Hata hivyo, upande wa NASA nao walikuwa wakitarajiwa katika maeneo ya Bungoma katika kampeni za kuambia wenyeji wasikubali uchaguzi wa tarehe 26, ni siku ya Alhamisi wiki ijayo. Mwanahabari mwenzangu Robert Wanyonyi alipata fursa na kuzungumza na wenyeji katika maeneo hayo ili kutathmini joto la kisiasa hivi sasa, hasa baada ya viongozi wa pande zote mbili hii leo kukita kambi katika sehemu hiyo ya magharibi.
Naam, tuko katika mji wa Bungoma ambapo hivi leo katika kaunti hii tunatarajia mambo tofauti tofauti ya kisiasa. Manake katika eneo bunge la Sirisia ndiposa mkutano wa Jubilee ambao unaongozwa naye Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto unaendelea, huku wakiomba kupigiwa kura mnamo Oktoba 26. Na ilhali hapa katika mji wa Bungoma ndiposa nao wafuasi wa NASA wanatarajia kiongozi wao kufika hapa, Raila Odinga na viongozi wengine kama Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula kufika hapa labda kuwaelezea ni kwa nini wakaamua kwamba wasishiriki katika zoezi hilo la Oktoba 26. Kwa hivyo ni kaunti ambayo kwa sasa imegawika katika makundi mawili, huku wafuasi wa Jubilee wakiendelea na mkutano wao katika eneo bunge la Sirisia na huku wale wa NASA nao wakiendelea na mkutano wao katika mji wa Bungoma. Mbele yangu niko tu na baadhi tu ya wananchi kutoka katika eneo hili, labda watueleze maoni yao na tathmini yao kuhusu hali ya siasa na jinsi ambavyo imewaathiri kutokana na msimamo wa siasa ambao uko katika taifa hili. Tueleze jina lako.
Kwa majina mimi naitwa John Adamba, mimi ni mkazi wa hapa sehemu za Bungoma. Ningependa kusema kwanza kwa upande wa uchumi, hata ikizingatiwa elimu na kadhalika, uchumi umeporomoka. Wengi hawana pesa. Yule mtu hata kwa mfano alikuwa ananunua mboga shilingi 20, sasa hata anaweza kumuzisha mboga shilingi 5, na ni vigumu sana. Na si mimi peke yake, ni wengi.
Labda tupate maoni kutoka kwa mwingine, tueleze.
Kwa majina mimi naitwa Boniface Malala, mkaazi wa Bungoma County. Kitu ambapo tumetarajia viongozi wetu mheshimiwa akiwemo seneta wetu Senator Moses Masika Wetangula na vigogo wa principal wa NASA, ambapo tunawatarajia kwa hamu na gamu watueleze iwapo tunaenda kwa uchaguzi ama hapana. Lakini vile kulingana na maoni yangu binafsi, mimi kulingana na IEBC iko na matatizo mengi, ambapo hata huyo mama mwenye amejiuzulu Roselyn Akombe, ambapo kulingana na ile statement yake, kuna ukienda kwa IEBC kusema ukweli kuna matatizo.
Na je, ungetoa wito gani kwa viongozi wote wawili Uhuru Kenyatta, Raila Odinga kuhusu hali ya kisiasa katika taifa hili?
Kwa kutoa wito wangu Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, enyewe Mheshimiwa Raila wetu, rais wetu Amolo Odinga amekubali kuitikia mwito kwenda kwa dialogue, lakini ukiangalia upande wa Jubilee wamekataa, ambapo wanataka kutumbukiza nchi yetu katika majahanamu ya Sodom na Gomora, hasa ambapo sisi kama raia hatutakubali kitu kama hiyo. Asante.
Labda mwisho tueleze maoni yako kuhusu hali ya kisiasa, mustakabali unasema nini?
Kwa majina naitwa Martin Kitu Anjala, mkazi wa Ndalu kule Tongareni. Kwa upande wangu ningependa kusema hivi, upande wa Mheshimiwa Raila na upande wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, let them have what you call a dialogue. Secondly, let them shun the scourge of nepotism. That's all what I have, Your Honor.
Wa mwisho tueleze maoni yako kuhusu hali hii.
Kwa majina ni John Mkwana Makoha, na vile nilikuwa nimesema pale awali, ninarudia kwa hilo kwamba uchumi wa Kenya umeharibika kwa ajili ya wanasiasa, na vile kiongozi wa NASA Raila Amolo Odinga alidai akijiondoa katika kinyang'anyiro hiki, kwa sisi wakazi wa Bungoma ambao ni ngome ya NASA tuliona ni sawa, maana waliokuwa viongozi wa maandalizi ya uchaguzi IEBC ambaye ni bwana Chiloba na Chebukati, Chiloba kama dereva na Chebukati kama kondakta, wao wote waliangusha basi ambayo sisi wa Kenya tunalia tukiumia kwamba tunafuata yale maoni Raila Amolo Odinga alisema, kama hawatoki sisi haturudii kura. Pipim.
Haturudi. Naam, hayo tu ni baadhi ya maoni ya wananchi wa hapa katika kaunti ya Bungoma, wengi ambao wanatarajia kiongozi wa NASA Raila Odinga kufika hapa katika uwanja wa Posta Grounds muda wote kutoka sasa ili apate kufanya mkutano na hao, huku mkutano mwingine wa Jubilee ukiongozwa naye Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto ukiendelea kilomita chache Katika mji wa Sirisia, katika eneo bunge la Sirisia. Bila shaka tazidi kubakia hapa ili kuwaletea atakayojiri. Kutoka kwangu ni Robert Wanyonyi nikiwarejesha moja kwa moja hadi studio.
Na mtazamaji, duru za kuaminika kidogo tumewasiliana pale, tunaarifiwa mkutano huo hautoweza kufanyika hii leo. Hata hivyo utaendelea katika siku nyingine ambayo utakaopangwa. Tukiachana na masuala ya siasa kidogo tu mtazamaji, tuingie katika sekta ya afya. Na waziri wa afya Cleopa Mailu ametoa wito kwa wauguzi nchini Kenya kurejea kazini na kufanya mazungumzo na serikali ili kutafuta mbinu za kutafuta ama kutatua matatizo yao. Waziri Mailu hata hivyo amesema kuwa masuala ambayo yanayotajwa na wauguzi hayatoshi kuwashinikiza kufanya mgomo. Wauguzi nchini wamekuwa katika mgomo kwa zaidi ya miezi mitatu sasa, huku wananchi wakiendelea kupata tabu kutokana na ukosefu wa huduma katika hospitali za umma kote nchini.
Looking at the extent of the industrial unrest which has gone on with nurses particularly, we thought it wise because children are being born, they are not getting immunization, and therefore we are at a risk of bringing down the indicators of immunization in 11 counties after the assessment. Those are the most affected. Those are the semi-arid and arid counties of our country. There is a growing number, pool of children who have been born, and therefore we thought it necessary to have what we call catch-up campaign to be able to immunize those children, to be able to look at their nutritional status, to be able to provide antenatal care for our mothers in those areas, to be able to provide postnatal care, an integrated package which will help us intervene and be able to cut the growing number of pool of children who are not immunized, which means they become susceptible to outbreaks of measles, polio, and other diseases, which are the 8 preventable diseases which we immunize our children. And therefore, with our partners, that is UNICEF, WHO, and other development partners, through Kenya Red Cross Society, we came up with a plan so that in the next 2 months, we can go to these 11 counties and be able to immunize our children through fixed facilities and also mobile units, which are going to reach out wherever they are, so that we are able to mop out that cohort of children and mothers who are affected. Therefore, it is not a cure to the problem we have. It is really an interim measure to be able to stop the growing number, the pool of those who are susceptible. I think what I can say as a minister is that what we have seen, pockets of malaria upsurge, we have seen outbreak of cholera. Our fear is the people who have TB, who are receiving drugs in these facilities, outlets, people with HIV. We want to make sure that they receive these drugs continuously so that they do not develop resistance. Therefore, we are supporting the county governments through our partnership with the other agencies to be able to meet this goal in the 11 counties.
And this campaign comes at a very
Naam, huyo ni Waziri Cleopa Mailu mapema hii leo akizungumza na mwanahabari mwenzangu kwa njia ya moja kwa moja katika shughuli moja ambayo ilikuwa inaendelea mapema hilo. Lakini tukiwa bado tuko kwenye masuala hayo hayo ya sekta ya afya, saa chache baada ya waziri huyo kuzungumzia masuala ambayo yalikuwa ya wauguzi, mwenyekiti wa muungano wa wauguzi nchini ambaye ni Seth Panyako amefutilia mbali madai kwamba asilimia 40 ya wauguzi washarudi kazini. Panyako amesema kuwa ni kaunti 4 peke yake ambazo zina wauguzi kazini. Akizungumza na wanahabari, kiongozi huyo wa wauguzi pia amesema kwamba serikali za kaunti, hasa baraza la magavana, vilevile na serikali ya taifa hawana nia ya kusitisha mgomo huo.
Government. I want to make it very clear. National government is headed by Uhuru Muigai Kenyatta, Jubilee. County government is headed by Honorable Nanok. That is the Council of Governors. And that Council of Governors is the one which we think is frustrating the cause to arriving at a CBA. Any progressive steps that are being taken by this union with the national government is being frustrated By COG and the Cabinet Secretary for Health. We want the world to know. And we are saying, as we are open for dialogue, because trade union movement is built on the foundation of dialogue. We don't want a cabinet secretary, a whole cabinet secretary going to the media, tweeting and saying that they are ready to pay uniform allowance and health risk allowance in the next financial year, when that offer has not been given to this union formally. If there is any offer that the government has decided to offer, even if it is saying that it's going to implement the CBA 2018-2019 financial year, that offer has not been given to this union and we have refused. So if the CS will want to negotiate on the media and his social media, both and mainstream media, then this country is really, really in a very serious dilemma. We cannot have a CS saying that 60% of health workers, nurses have gone back to work, when we only know of 4 counties that people are working. Even if I did not do well in mathematics in high school and primary school, honestly, 4 out of 47, 4 cannot represent 60% and 43 represent 40%. That mathematics must be extremely awkward. So we are saying that if the minister has offers from government, we are ready, let them engage us formally. I have heard him and I've seen him saying he's engaging the union today with a view of having a solution. We have a letter, which we shall give you copies, which has invited county nursing officers and associations, professional associations. I want not to believe that Dr. Mailu believes that professional associations can take the place of the union or a county chief nursing officers. And when you look at the agenda for today, number one is impact of the strike on the delivery of the health services at the counties.
Naam, tukiendelea na taarifa zaidi, polisi waliwatawanya waandamanaji ambao walikuwa wanajiandaa kufanya maandamano ya amani yaliyoongozwa na mwanaharakati Boniface Mwangi na kundi la vijana linalojulikana Team Courage kwa lugha ya Kimombo mapema hii leo kando ya bustani ya Uhuru hapa Nairobi. Maandamano hayo ya amani yaliratibiwa kuanza saa 5 asubuhi lakini yakakosa baada ya maafisa wa polisi kuwarushia vitoza machozi na kutawanya umma uliokuwa unajiandaa. Hakuna aliyejeruhiwa kwenye maandamano hayo, huku jitihada za polisi kumtia nguvuni mwanaharakati Boniface Mwangi zikiambulia patupu, ingawa alitoweka na jeraha kifuani. Maandamano hayo ya amani yalifanya kulalamikia matumizi ya nguvu kupita kiasi kutoka kwa maafisa wa idara ya polisi nchini.
Nishike. Tuko na by the way. Eh? Labda usinishike. Mimi ni Mkenya. Mimi ni Mkenya. Mimi ni Mkenya. Mimi ni Mkenya. Mbona mnatupiga kama nyinyi wa Uganda? Mimi ni Mkenya, kuna pale naenda. Unanipeleka wapi? Mbona mnatufanya hivi? Unanipeleka wapi? Mbona mnatufanya hivi? Unanipeleka wapi? Mbona mnatufanya hivi? Unanipeleka wapi? Siendi. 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 Nenda unanipeleka wapi? Unanipeleka wapi? Siendi.
Na mtazamaji, hayo ni yalikuwa yawe maandamano yani kuanzia mwendo wa saa 5 hivi asubuhi, lakini polisi wakawaiwahi mapema na kuzuia ama kuwatawanya wale ambao walikuwa wanajipanga kufanya maandamano hayo ya amani ambayo yalikuwa yanaangazia zaidi utumizi wa nguvu za kupita kiasi kutoka kwa idara ya polisi, yani kutumia maafisa wake wa polisi. Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii, na pumua kidogo tu, kuna taarifa zaidi ambazo tumewaandalia. Nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu tuendelee zaidi, endelea kuwa nasi.